Kubwa hawa wameomba support kwa wadau pamoja na serikali. Mimi nitaelekeza message yangu kwa wana Morogoro wenyewe. Hawa ni vijana wao ambao wamekuwepo pale, wamekulia pale kuanzia Moro Kids, Mtibwa. Kwa hiyo ni watu ambao wamekulia pale. Kwa hiyo nitatoa ujumbe kwa watu wa Morogoro kufika kwa wingi kwenye uwanja wa Jamhuri. Wafike kwa wingi ili tuweze kushika mkono jamii kubwa zaidi. Na kwa upande wa kiingilio tumeweka kiingilio rafiki kabisa ambacho kitakuwa ni shilingi 2000 tu kwenye mchezo. Kwa hiyo kiingilio chetu kitakuwa ni shilingi 2000. Lengo la kuweka kiingilio cha chini hicho ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata nafasi ya kufika uwanjani kupata burudani, lakini kwangu mimi naona ni nafasi ya wao kuchangia jamii yao husika. Kwa hiyo tunaomba wafike pale ili tuweze waweze kuchangia jamii yao.
Waandishi wa habari. Wape Tabasamu ni kitu ambacho nimeanzisha mimi na mwenzangu Dickson Nixon Job kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tulikaa tukafikiria mimi na Diki tunacheza msimu mzima, tunamaliza hatujaumia, mashabiki wanatusapoti, tufanye kitu gani ili kurudisha tabasamu kwa jamii? Ndio tumeandaa mchezo wa hisani ambao utakuwepo timu Dickson Job na timu Kibwana Shomari kwa ajili ya kupata burudani, pia kwa ajili ya kupata riziki na kwenda kuwasaidia ndugu zetu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tunaomba makampuni binafsi, tunaziomba serikali, tunaomba wadau wa michezo kuja kutusapoti kwenye jambo hili, kushirikiana na sisi ili tukatoe kitu kikubwa kwa ndugu zetu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Haswa msimu huu tumebezi kwa mama wajawazito kujifungua salama. Kwa hiyo tunaomba sapoti yao makampuni, serikali, mashabiki kujitokeza siku ya mchezo. Tukutane Morogoro tarehe 30. Tunaomba tuje tujaze uwanja wa Jamhuri, tuje tushuhudie burudani nzuri ya mpira wa miguu baina ya timu Job na timu Kibwana Shomari. Asanteni sana.
Hauna cha kuzungumza kwa upande wa timu yako?
Kwa upande wa timu yangu na wachezaji wakubwa ambao watafika. Na wachezaji wakubwa pia.
Sawa, endelea.
Feisal Salum, Feitoto nitampigia hapa tumsikie kama atathibitisha naye kuwepo. Uhakika nao, ndio maana nampigia simu.
Unaulizwa na dakika.
Kwani sio na dakika. Mjomba vipi?
Mike
Feisal. Feitoto. So hili tatizo lake mwenyewe Zanzibar. Sio mimi. Hili tatizo lake sio mimi. Mwambieni Zanzibar huko mtandao mbovu.
Piga mwingine.
Yeah. Simon Msuva pia atakuwepo. Yeah, brother. Wewe timu yako.
Ah, mbona ni timu yangu yawa.
Simon. Halo kaka. Vipi? Wewe chizi sana.
Uko tayari?
Nipo tayari hapa. Thibitisha bwana uwepo wako.
Ngoja mimi ningie kwenye gari basi afu nipigie hapo. Nipigie dakika 2 nipigie tena.
Upo live, upo live bwana, utanitia aibu mchezaji bwana.
Wacheza timu.
Sasa mbona unaanza kuniangusha Diki aanze kutufunga mapema?
Niko sehemu ya kelele kidogo. Haya, twende hewani mama. Twende twende twende.
Mima. Simoni. Unajua usilete uchale wako hapa, watu wanakusikiliza ujue.
Twende twende hewani jamani. Ja, nakusikia, twende twende twende.
Haya, zungumza, watu wanakusikia, uthibitisha uwepo wako.
Mimi kiukweli kwanza nimefurahi kufanya hiki kitu na mimi niko pamoja na nyinyi wadogo zangu Kibwana, timu Kibwana, wewe ndio timu yangu, timu yetu ya ushindi. Nakumbuka mwaka jana tulifanya hiki kitu na kimeenda vizuri tu na tumeweza kufanikiwa kushinda. Lakini uwepo wangu mimi naamini mashabiki watakuja kwa wingi, wapenda mpira, na hiki kitu tunachokifanya ni tunafanya kwa ajili ya kuchangia jamii yetu inayotuzunguka. Kwa hiyo mimi kama Simon Msuva nitakuwepo tarehe 30, nitaungana na wanamorogoro wote na wapenda soka wote. Na waomba wapenda soka wote wawepo hiyo siku ili tuweze kuwasindikiza vizuri ndugu zetu Wadogo zetu timu Kibwana na timu Diki Jobu. Kwa hiyo mimi nitakuwepo, yani tuombe uzima tu, ila na mimi pia nitakuwepo
Inshallah.
inshallah.
Asante.
Kwa mtandao ushakaa sawa?
Tunarudia tena Faisal hapa, msiondoke. Msije mkaondoka bado hatujamaliza. Au sio kocha? Eh. Hajui kachagua yeye.
Tungo.
Faisali.
Niambie ndugu yangu.
Vipi Zanzibar?
Alhamdulillah bwana, sijui uko poa.
Upo live hapa mwanangu. Thibitisha uwepo wako siku ya tarehe 30 Ijumaa Morogoro katika uwanja wa Jamhuri. Unasikilizwa na wananchi na Watanzania wote.
Inshallah kwa sababu Mwenyezi Mungu bwana. Mimi timu Kibwana nitakuwepo tarehe 30 uwanja wa Jamhuri Morogoro. Nitakuwepo mapema tu ndugu yangu kuja kumsupport Kibwana Shomari au unaweza kumuita kiungo.
Imeisha hiyo. Karibu Fei.
Nakubali mwana. Hamna noma. Kamanda.
Kamanda.
Sasa unapiga hujashika wewe mic hujashika wewe.
Uko live ndugu yangu, uko live.
Sasa huyu zamu yake tayari huyu.
Uko live baba, uko live baba, mzee kutetema.
Huyu zamu yake tayari.
Kamanda, kamanda.
Wewe zamu yako tayari.
Embu waambie. Tunaenda kutetema Morogoro, waambie.
Niambie nini? Ehe.
Bwana, na mimi Morogoro takuwepo tarehe 30, takuwepo
Yeye nani?
Ye nani?
na nawaomba waje wa Morogoro,
Huyo nani? Mbona simjui?
Baba, baba.
upo tayari
Baba.
Hajui Kiswahili wewe.
Ah, tulia. Tulia.
tarehe 30.
Mzee wa kutetema.
Nani? Msio kutetema nani?
Waambie kwanza we nani, waambie we nani, maana waelewi hapa.
Aisha, mzee wa kutetema hapa Fiston Kalala Mayele,
Wewe kumbe Fistoni.
Ah, haya baba, tunatetema mara ngapi? Tunatetema mara ngapi?
lazima kutetema Morogoro.
Au sio? Support yako muhimu ndugu yangu.
Poa poa kamanda, takuwepo.
Na hilo limeisha ndugu yangu, limeisha hilo.
Sijamaliza.
Poa.
Ngoja nimpigie Master Pass hapa.
Sijamaliza sasa mimi.
Ah,
Afu kwa nini unaingilia?
endelea, endelea, endelea.
Eh? Zamu yako ikifika mimi nitaingilia.
Pigia
Endelea ndugu yangu.
Kwanza mpaka sasa hivi nishamfunga unajua.
mtu hapo. Mchezo wa kwanza eh?
Yaani mpaka sasa hivi hapa nishakufunga.
Endelea.
Na mchezo wa kwanza pia nimekufunga goli 3, unakumbuka?
Tuendelee ndugu yangu, tuendelee.
Kwa hiyo tulia, kocha wangu yule tushapanga mbinu zetu, wewe jipangeni. Ashiki karibu. Hapa.
Habari ya ndugu waandishi wa habari. Na kwanza mimi niseme na nawashukuru kwa kuitikia wito, mmejitokeza kwa wingi. Hiyo ni support kubwa kwetu. Lakini yote kwa yote, viongozi na mchezaji mwenzangu hapa washaongea mengi, lakini ningependa kujazia kwenye kuomba makampuni, serikali na wadau mbalimbali wa soka wajitokeze kutupa support vijana wao, kwani hili jambo ujue tunalifanya kwa jamii, tunarudisha kwa jamii, ni jambo muhimu na ni jambo zuri, lakini tunaamini sisi kwa upande wetu pekee hatutoweza. Kwa hiyo support yao ni muhimu, wakitupa support na maana tutashika wingi wa watu, tutapata watu wengi ambao tutawashika mkono na kuwasaidia wale ambao wapo katika mazingira magumu. Kwa hiyo ningependa kuwaomba watupe support vijana wao, kwani support yao ni muhimu kwetu, kwa sababu sisi pekee yetu hatutoweza. Lakini nadhani mchezaji wa kwanza kwenye timu yangu mimi nishampigia hela nyingi sana, ukachukua hela nyingi sana, lakini yote kwa yote, kwa sababu yeye kama yeye peke yake bwana King Mayele hawezi kufunga, lazima kuna mtu mmoja hivi nimtafute hapa, Master Pass, Babu Kaju.
Wewe. Eh?
Au usichungulie, usichungulie.
Sasa timu yake wewe mtu mmoja tu babu, vipi? Hivi hujastuka mimi watu nilokutajia? Kama paka.
Anko, salamu alaikum.
Master Pass.
Vipi ankoli?
Kama kawa uko live ndugu yangu, uko live.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam ndugu yangu.
Waalaikum salaam. Umesikia?
Watu wamefurahi sana jamani.
Wamefurahi kukusikia.
Kwema huko?
Wema.
Jamani, anawauliza kwema? Ah, amekusikia babu, endelea.
Basi mimi nitakuwepo tarehe 30 Morogoro kuja kuwasapoti ndugu zangu Jobu na Kibwana katika mchezo huo. Inshallah tuombe uzima, tutakuwa pamoja.
Inshallah.
Inshallah. Nashukuru ndugu yangu.
Asante anko.
Ah, asante. Bado mmoja jamani, bado mmoja. Wali mtafute Mpemba mwenzie.
Unataka kusawazisha Zanzibar.
Ah, Zanzibar kwa Zanzibar.
Eh?
Pale katikati kuna vurugu nyingi sana pale.
Mimi na Zanzibar Finance. Wewe?
Zanzibar Finance yupo huyu, ngoja ngoja msikie.
Nani? Lazima tuwashtue kidogo watu wacheke. Finance.
Sema mchezaji naye mwana wa Pemba ana matatizo hawa.
Hujampanga, hajui.
Ah, sio kumpanga, ngoja.
Hajui.
Ngoja. Pemba wanatia
Mimi nitamwambia hapa tena, nampigia sasa hivi na mimi namwambia.
Simu haipatikani.
Tulia kidogo.
Tuliza akili.
Mchezaji huyu. Basi, basi, fanya nipige tena.
Ni nani unampigia?
Yeye huyo huyo. Sasa kuna matatizo.
Ushafungwa.
Bwana, kwa sababu yeye ame wachezaji wawili na mimi wawili, nadhani wanatosha, lakini kikubwa tukazie pale pale kwenye kuomba support, kwa sababu jambo lina uhitaji mkubwa, support ya serikali, wadau na makampuni tofauti tofauti wakitushika mkono kwenye swala hili, tunaamini litaenda vizuri na tutafanikiwa kwa 100%.
Ushafungwa wewe, tuliza akili.
Kwa kikubwa ni support yao, na tunaamini Mwenyezi Mungu atarudishia kwenye kile ambacho wao watakitoa kwa ajili yetu, ili sisi kuweza kuwashika mkono wale waliokuwa katika mazingira magumu. Asanteni sana.
Sitokuwa mbali sana wenzangu kwa sababu jambo la Kibwana la Diki ni jambo langu, kwa sababu ni wenzangu ambao tumetoka mbali pamoja. Kwa hiyo tumeamua kufanya jambo hili kama nilivyosema hapo mwanzo, kuweza kurejesha kwa jamii, kwa watu ambao wanatusupport katika kipindi chote. Kwa na sisi ni muda wetu kuwapa furaha. Hatukuweza kutoa kikubwa kwa kila mmoja, lakini tumeweza kupangilia kitu ambacho tunaweza kukifanya kurudisha kwa jamii, kwa watu ambao wana mahitaji. Hilo linaweza kuwa ni mrejesho tosha kwa jamii. Kwa hiyo kikubwa kabisa zaidi na zaidi tuwaombe kama hivyo misaada watu wengine, jamii na makampuni mbalimbali, sana sana mashabiki wa Morogoro, hata walipo karibu na Morogoro pia wanakaribishwa kwa sababu sio mbali. Asanteni sana. Mimi?
Wewe wakati anafungwa tatu yeye ndo golikipa. Usisahau hiyo.
Hamna. Unajua Kibwana Morogoro yeye ndio kama vile si unajua.
Si huku tushafunga usanii.
Kwa hiyo kuna vitu vingi yani msimuone hivyo, sio mchezo.
Wewe mimi Kingalu Morogoro mimi ndo chifu.
Si umeona? Kwa hiyo kufungwa yani huyu, lakini msimu huu atasimama mwenyewe. Unasemaje kamanda?
Mapema sana.
Kocha ndo
Tusongee maneno mengi.
Hawezi kutoboa.
naonea huruma sana.
Mpe ugani.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.